Hiyo tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, maana yake ni kwamba tunaenda kwenye mapambano kubadilisha mfumo huu. Ikishindikana tutakabiliana nao barabarani. Uchaguzi usifanyike. Unanielewa? Nataka haya ambayo nimeyasema yaondolewe. Tusiwe tena na watu kuenguliwa, tusiwe tena na watu kufanyiwa fujo wakati wa kampeni, kusiwe tena na kura za uongo, kusiwe tena na mawakala kuzuiliwa kuingia vituoni. Tukabadilishe hiyo, tutengeneze mfumo wa haki wa uchaguzi, ili tukienda kupiga kura tukapige kura zihesabiwe kwa haki, tuliyemchagua kwa halali atangazwe mshindi. Kwa kuanzia sasa, mabadiliko au hakuna uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Nchi hii ikiamka yote hii, tukaingia barabarani sawa sawa, tutazuia uchaguzi. Tusidanganyane, tusidanganye watu na tusikubali kudanganywa kwamba kuna nafasi tena ya kufanya uchaguzi huru na wa haki katika mazingira haya. Unanielewa? Ndio. Unanipata? Ndio. Kwa hiyo tufanye mabadiliko kama wanataka, tufanye mabadiliko kama hawataki, tuzuie uchaguzi. Tusizungumze habari ya kujiandaa na uchaguzi kama kondoo wanaopelekwa machinjioni hawapigi kelele. Unanielewa?
Hatuna namna nyingine, tunaomba sasa utusaidie, utueleze mwelekeo wa chama, na hawa majamaa wasifikiri tukisema no reform no election ndio kwamba watashinda kwa mserereko. Tutasimamia ajenda kwamba hakuna uchaguzi mpaka kieleweke. Tunahitaji haki, tunahitaji watu wakipiga kura na waione kura yao, lakini haiwezekani. Tunahitaji viongozi tunaowataka tuwaone madarakani, na si hawa ambao wamebebwa bebwa, ambao hawawajibiki kokote. Uchaguzi unazidi kudumaa kwa sababu ya kuwa na viongozi ambao wamewekana na CCM.
Pamoja na mambo mengine yote, jambo kubwa ambalo sisi kama chama, sisi kama viongozi wa majimbo tumelipokea ni hili la no reform no election. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Mnaweza msielewe sawa sawa. Kwa hiyo hatuko tayari kuingia kwenye uchaguzi ambao tunajua kabisa kwamba tutaenda kuumia, tutaenda kutekwa, tutaenda kupotezwa, tutaenda kuuliwa. Kwa hiyo kiufupi sana, waandishi wa habari na wananchi, sisi kama viongozi tumeielewa hii slogan ya Chadema ya sasa, no reform no election, na tuko tayari. Ni heri tukafa, ni heri tukaumia tukiwa kwenye mapambano ya kutafuta haki ya watoto wetu wa kesho.
Nimepokea vizuri kauli ya Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa, kwa sababu ni kweli tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, ili haki ifanyike, haki ipatikane, kuna vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa vifanyike vile ambavyo tunavyovihitaji. Sasa kwa mfano ukisema nataka kitu fulani, nani haki yako? Hakipatikani, unategemea ufanye nini? Lakini kuandamana sio kosa kisheria, sababu kuandamana ndio njia ya mwisho ya kupata kile ambacho unachokihitaji. Sema mawili kwenye maandamano, unaweza ukapata kibali au unaweza usipate kibali. Kwa hiyo naungana na Mheshimiwa Tundu Lissu, pasipo na sheria za uchaguzi hakuna sababu kushiriki uchaguzi.
Hiyo tunaposema Vituoni, tukabadilishe hiyo, tutengeneze mfumo wa haki wa uchaguzi ili tukienda kupiga kura tukapige kura zihesabiwe kwa haki, tuliyemchagua kwa halali atangazwe mshindi. Kwa hiyo kuanzia sasa, mabadiliko au hakuna uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Nchi hii ikiamka yote hii tukaingia barabarani sawa sawa, tutazuia uchaguzi. Tusidanganyane, tusidanganye watu na tusikubali kudanganywa kwamba kuna nafasi tena ya kufanya uchaguzi huru na wa haki katika mazingira haya. Unanielewa? Unanipata? Kwa hiyo tufanye mabadiliko kama wanataka, tufanye mabadiliko kama hawataki, tuzuie uchaguzi. Tusizungumze habari ya kujiandaa na uchaguzi kama kondoo wanaopelekwa machinjioni hawapigi kelele. Unanielewa?
Hatuna namna nyingine, tunaomba sasa utusaidie, utueleze mwelekeo wa chama, na hawa majamaa wasifikiri tukisema no reform no election ndio kwamba watashinda kwa mserereko. Tutasimamia ajenda kwamba hakuna uchaguzi mpaka kieleweke. Tunahitaji haki, tunahitaji watu wakipiga kura na waione kura yao, lakini haiwezekani. Tunahitaji viongozi tunaowataka tuwaone madarakani, na si hawa ambao wamebebwa bebwa, ambao hawawajibiki kokote. Uchaguzi unazidi kudumaa kwa sababu ya kuwa na viongozi ambao wamewekana na CCM.
Pamoja na mambo mengine yote, jambo kubwa ambalo sisi kama chama, sisi kama viongozi wa majimbo tumelipokea ni hili la no reform no election. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Mnaweza msielewe sawa sawa. Kwa hiyo hatuko tayari kuingia kwenye uchaguzi ambao tunajua kabisa kwamba tutaenda kuumia, tutaenda kutekwa, tutaenda kupotezwa, tutaenda kuuliwa. Kwa hiyo kiufupi sana, waandishi wa habari na wananchi, sisi kama viongozi tumeielewa hii slogan ya Chadema ya sasa, no reform no election, na tuko tayari. Ni heri tukafa, ni heri tukaumia tukiwa kwenye mapambano ya kutafuta haki ya watoto wetu wa kesho.
Nimepokea vizuri kauli ya Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa, kwa sababu ni kweli tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, ili haki ifanyike, haki ipatikane, kuna vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa vifanyike vile ambavyo tunavyovihitaji. Sasa kwa mfano ukisema nataka kitu fulani, nani haki yako? Akipatikani, unategemea ufanye nini? Lakini kuandamana sio kosa kisheria, sababu kuandamana ndio njia ya mwisho ya kupata kile ambacho unachokihitaji. Sema mawili kwenye maandamano, unaweza ukapata kibali au unaweza usipate kibali. Kwa hiyo naungana na Mheshimiwa Tundu Lissu, pasipo na sheria za uchaguzi hakuna sababu kushiriki uchaguzi.